Baba kazi. We baba kazi. Njoo hapa mbwa wewe. Unajua kutia mimba tu kuhudumia hujui shika. Shika viboko, naomba unitandike. Mtoto wako amesema unitandike. Mpe mtoto matunzo, tandika viboko. Ah. Piga. Ui, ongeza kingine cha mwisho. No, kingine. Naomba hivyo viboko vyangu. Alafu tumaliza hapo, naenda pale kwenye kile kiduka kile, kanichukulia udongo na basi unaona kuna madumu yale. Chukua madumu yote kamwage huko. Fanya haraka.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimepata nafasi ya kupiga story na Vocha. Kama umepata nafasi ya kuingia kwenye mtandao wa TikTok ama Instagram, tulipata nafasi ya kumuona akiwa amepostiwa na Juma Lokole kule mjini Instagram, lakini pia kwenye akaunti yake ya TikTok anatumia jina la Vocha. Kule kuna vituko vingi sana tukiwa tunamuona amevaa viatu virefu, anavaa magauni, lakini pia anavaa kofia. Mimi nikawa najiuliza huyu ndugu yangu kweli ni wa kike ama ni wa kiume? Kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wanakuwaga na ndevu ndevu kidogo. Kwa hiyo mimi nikaona isiwe kesi, hebu tumtafute tuzungumze naye, tupate historia yake kwa ujumla, tumfahamu Vocha ni nani, jina lake halisi ni lipi, lakini pia tupate vingi tunavyotamani kuvifahamu kutoka upande wake. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV, kaa nami. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Mbona umepumua sana? Mshushe pumzi sana. Unaogopa?
Hapana.
Uogopi. Okay? Jina lako halisi ili tulifahamu, unaitwa nani?
Jina langu halisi naitwa Denisi Dionizi Nyamkanga.
Ili Vocha limetokea wapi?
Ili Vocha kuna mtu alikuwa ananitumia mtaani. Sasa yeye kwa sio mwigizaji. Kwa hiyo nikaona mimi ndo nilichukue.
Okay. Kulikuwa kuna mtu ambaye analitumia, yeye hakuwa mwigizaji. Ilikuwa ni jina lake halisi ama ni jina tu la kupewa na watu la utani na nini?
Alipewa jina kama la utani.
Okay. Na pengine walimpa hilo jina kwa sababu gani huyo mtu?
Sikujua mimi nilikuta ashampa hilo jina tu.
Kwa hiyo ukaamua ulichukue uingie nalo sasa kwenye mitandao.
Nikaona niingie nalo.
Na hukujua yule alipewa kwa sababu gani, leo ukaona?
Nikaona mimi sikufuatilia kwanza. Nilimkuta anaitwa hilo jina, kwa hiyo nilipofuatilia jina lake nikaona lina madhara, nikaona mimi nilichukua hilo jina nianze kutumia mtandaoni.
Okay. Sawa. For the first time unaanza kulitumia Vocha. Kila mtu ana maana yake. Wengine wanaweza kusema Vocha ni kwa sababu anakuanguliwa sana, anatumika na kila mtu ndio maana kaitumia jina la Vocha, ama huyo mtu alipewa jina la Vocha. Wewe kwako labda halikuleta maana mbaya kwa watu wako wa karibu, wakwambia kwa nini ujiite Vocha? Hii Vocha unajua ina maana gani? Mbona kama hii Vocha imekaa sehemu fulani hivi na hivi na hivi na hivi.
Sijawahi kuzipokea hizo comment.
Okay. Sawa. Vocha ama Gerald. Umezungumzia jina lako ni Gerald.
Jina langu ni Denisi,
Denisi. Okay, Denisi. Denisi ni mtu wa wapi?
Mtu wa Bukoba.
Bukoba. Wahaya wana sifa.
Mimi sina sifa.
Kwa nini? Yaani sifa kuu ya Wahaya ni kuwa na sifa, wao wenyewe wanajisifia.
Mimi kwa kweli hizo sifa sina hizo.
Kwa nini? Mbona kama unajitoa kwenye uhaya hivi?
Ndiyo mimi mwaya lakini sina sifa.
Okay. Sawa. Pengine labda tuanzie hapa tupate kastori ka Denisi kidogo. Ni mtoto wangapi kwenye familia yake? Pia Denisi anajishughulisha na nini tukitoa hii comedy ambayo anaifanya? Pia Denisi maisha yake yakoje, ana elimu gani? Tupate kastori ka Denisi kidogo.
Mimi kwetu ni watatu kuzaliwa.
Kati ya watoto wangapi?
Tumezaliwa wanne.
Okay. Kwa last born kasoro mmoja.
Ndio. Alafu kuhusu kusoma, nimesoma mpaka chuo, nimesoma video production chuo cha hapo kama mnakijua Kilimanjaro.
Okay,
Ndio nimesoma. Kufanya kazi sifanyi, nategemea tu hii sanaa ndio inilipe.
Nimependa hili jibu, kufanya kazi sifanyi, nategemea sanaa inilipe. Kwa nje na hii sanaa hakuna kingine Denisi anachojishughulisha.
Hamna kingine. Sanaa ndio inanilipa, nikipata matangazo hivyo ndio vinanipeleka mjini.
Okay. Umezungumzia, umesomea swala la video production, kwa maana wewe ni videographer mzuri sana.
Mimi nenda ili nisionekane kama na mimi mjinga mtaani.
Yaani ulienda chuo kwa ajili?
Nisionekane mjinga.
Mmeelewa hili? Kuna wale ambao sisi tunaenda kwa ajili ya kusoma, alafu kuna wale ambao wanaenda kwa ajili ili mradi usionekane mjinga. Ilikoje mpaka ukaenda ili mradi usionekane mjinga?
Nilikuwa nilivyomaliza form 4. Hasa kwa sababu mimi kwa bado na mwili mdogo. Hasa kazi nikienda kufanya kazi watu wananiambia bado mdogo, nikienda kubeba zege watu wananiambia bado mdogo, nikaona kwanza nijipeleke kwanza nini? Huku nipoteze muda chuo. Nikaenda chuo kupoteza muda, lakini nashangaa nilivyorudi tena mwili bado uko vile vile. Mwili bado uko vile vile. Nikaona bado tu nijiingize kwenye sanaa huku.
Kwa maana ya kwamba Chuo ulienda kwa ajili ya kupoteza muda na ulikuwa unalipiwa ada na mtu.
Ndio nilikuwa nalipiwa, mzee ndiye alikuwa ananilipia ada.
Alikuwa anakulipa. Na bado yuko hai.
Bado yupo hai.
Kwa the time ambao mwambia bwana ilikuwaje kwanza? Natamani kupata story. Unajua natamani kucheka lakini acha tu nipate story kwanza alafu kucheka nitacheka baadaye. Wewe umeenda chuo kwa ajili ya kusoma au ulienda kwa ajili ya kupoteza muda?
Mimi nilienda chuo kwa sababu ya kupoteza muda kusema ukweli.
Kwa maana haukuwa na malengo na kile ambacho ulikuwa unakisomea.
Yaani mimi nilikuwa sitaki kwenda kusoma chuo, sema kwa sababu hapa mtaani watu maneno mengi. Walikuwa wanasema sijui nimepata sifuri sijui nini, nikasema ngoja kwanza nikapunguze maneno.
Kwa maana hiyo baada ya kumaliza form 4 ulipata sifuri.
Ah, we, sikupata sifuri. Ilikuwa inaelekea lakini.
Ilikuwa inaelekea. Kwa hiyo ni zile 4 4 za mwisho.
Nilikuwa nacheza kwenye form mle.
Okay. Sawa. Kwa maana hiyo baada ya kupata hapo watu maneno yakawa mengi, ukaona bora uende.
Nikaenda chuo kule kidogo maneno yakapungua. Sasa nilivyoingia tena kwenye sanaa huku maneno ndio yakaongezeka tena.
Kabla tujaanza huko kwenye sanaa, mimi natamani kupata kufahamu kitu kimoja. Baada ya kumaliza elimu yako ya chuo, haukutamani kufanya kazi yoyote ambayo umeisomea kidogo inawiana na ile ya wewe ulioisomea, labda kupiga picha, labda kurekodi kwenye maharusi?
Hamna kitu. Mimi nilikuwa sitaki kitu chochote kwa sababu kwanza mambo yenyewe yalikuwa ni magumu kusema ukweli. Nilishindwa kwa sababu nilikuwa nafundishwa, naona sijui huko kwenye PC wanaonyesha sijui mambo, yani makorokoro mengi, nikasema nitapasuka. Nikaona tu bora niende kwenye sanaa huku kidogo ndo kwepesi.
Kwa maana ya kwamba hii sanaa ulikuwa nayo tangu ulipokuwa shule na ulikuwa unatamani kufanya sanaa, ila ulienda huko kwa sababu tu ya msukumo wa watu.
Sanaa nilikuwa nayo tangia muda, lakini nimeenda huko kwa sababu yao majirani.
Majirani. Kwenye maisha yetu kuna chaguo la wazazi na kuna chaguo lako. Kwenye chaguo la wazazi ilikuwa Dennis awe mtu wa aina gani?
Walitaka niwe mwanajeshi. Sasa mimi yale mambo nilikuwa siyawezi.
Kwa maana
Yaani nilikataa kwenda kwa sababu nilikuwa, yani mimi kwanza nilikuwa mvivu kusema kweli. Yaani nilikuwa sipendi kupelekeshwa pelekeshwa hivi.
hilo la kwanza
Yaani nimetoka bodi huko kila siku nikupigwa, nimekaa tena ananiambia tena nende jeshini, nikamwambia mimi siendi.
ukawaambia kabisa.
Nikamwambia mimi siendi, ndio wazazi wengine mama kanuna. Lakini mzee wangu akaniambia hivi, fanya unachokitaka mwenyewe. Huyu anti yangu naye ananiambia hivi, sijui nenda hotel management, nikakataa.
Kwa maana kila mtu alikuwa anataka uende sehemu yake.
Kila mtu akataka aende sehemu yake. Kwa hiyo zote nikazikataa, nikaende kwangu ninapopataka mimi.
Sawa sawa. Hapo sasa nimeelewa. Lakini uhisi labda kwenye zile pesa za mzee ulizozitupa kule ungewekeza kwamba mzee, hizi pesa nipe, mimi nataka kuna kitu nifanye, ninunue kamera, ninunue vitu vingine ili nipate nishuti kazi zangu, ili niwe nazipost. Haukufikiria hichi kitu labda?
Sikufikiria kwa kweli. Si nilikuwa bado sijakuwa.
Hey.
Nilikuwa na mawengi, wala hata ningepewa zile hela ningekula tu.
Okay. Ungepewa zile hela ungekula.
Ningekula eh.
Sawa. Tuanzie hapa sasa kwenye hizi kazi za hizi tunazoziona TikTok. Nadhani upate nafasi ya kuona Juma amekuposti.
Ndio.
Nasoma la moja, soma la moja.
Ananipostigi sana ndio.
Kwanza tuanzie kazi ya kuchekesha. Rasmi Vocha ama Dennis alianza rasmi lini?
Sijui miaka 3 nyuma.
Na sababu ile kupelekea kuingia rasmi huko?
Ndimuona Hakika. Mimi nilikuwa naigizaga. Sasa nilikuwa sijui kuigiza comedy. Nikamwona Hakika alikuwa anaongea vile alivyoanza na mimi ndo nikafuatisha mle mle.
Kwa maana Hakika ndio mtu ambaye alikuvutia wewe ukaingia kwenye comedy.
Ndio.
Okay.
Ndio alinivutia yeye.
Na ukaanza kuigiza baada ya kumuona Hakika comedy.
Ndio. Ndio.
Ila ulikuwa unaigiza kwenye vitu vingine.
Mimi nilikuwa naigiza serious kama hizi serious movies za kulialia ovyo. Sasa ndivyo muona Hakika, kumbe mambo ukifanya hivi anaenda, nikaona nitembelee upepo wake kipindi hiko.
Okay. Sawa. Baada ya kutembelea upepo wa Hakika kwa muda, ukarudi sasa kwenye nafasi yako ya Dennis na Vocha, ambaye sisi ndo tunamjua na tunamfahamu kwenye vile vituko vyake vya kuvaa mawigi, kuwa anateleza teleza sana. Hii kwenye jamii inayokuzunguka. Kwanza kuvaa nguo za kike, kuvaa mawigi, viatu virefu, kwao imekaaje?
Mwanzo ndio ilikuwa imekaa vibaya. Mwanzo ilikuwa imekaa vibaya, wanaenda wanamwambia shangazi, si mwanao amekuwa hivi hivi na hivi. Lakini kidogo nimeanza kupata vimaokoto hivi na vinamba vinasogea mbele. Wakaanza kuniita msanii, wakaacha kuniita ile majina yao.
Okay. Walikuwa wanakuita majina gani?
Wananiita shoga. Sana sana ndio hilo tu.
Okay.
Na mimi afu nilikuwa sijali.
Kwa nini ulikuwa hujali? Wakati ukiitwa neno kama hilo unajikuta unaumia muda mwingine. Kwa nini kwa upande wako haukuwa unajali hicho kitu?
Sikujali kwa sababu sijua nitakuja kutoboa. Mimi nilikuwa naangalia mbele, mimi nilikuwa siangalii maneno yao.
Kwa maana Vocha alichokuwa anakifanya alikuwa anajua kabisa mimi bwana siku fulani natoboa.
Mimi nilikuwa naangalia nasema ipo siku nitakuja kutoboa, waache waongee, watajua wenyewe.
Okay. Sawa sawa. Na kwa upande wa mashabiki ambao wanakuona kwenye mtandao wa YouTube, wa YouTube labda kwenye mtandao wa TikTok kule, zile comment zao kwa upande wako wewe hazijawahi kukuathiri labda?
Kwanza namshukuru Mungu sisomagi comment mimi hapo kwa sababu zitanipa stress. Sipendagi kuzisoma kwa sababu zinakatisha tamaa. Maana kuna kipindi kwa nazisomaga zamani, yani tamaa hata nife. Nikasema sitakuja kusoma tena. Kwa hiyo nikiposti naacha. Kwa hiyo kwa mfano labda nikiposti video ikaenda labda ikaenda ikakomentiwa na wazungu ndo nasoma kwa sababu sisielewi Kiingereza ndo nazisoma. Lakini za kibongo kibongo sizigusi, zinakatisha tamaa.
Ushawahi kukata tamaa kwenye maisha yako, bwana hichi kitu ninachokifanya acha tu nitulie nifanye vitu vingine?
Hii sanaa ndio nilikuwa natamani kukata tamaa. Kuna kipindi nilikuwa nasema bora hata nife kwa sababu sifanikiwi. Una kabisa unajituma, unaona kabisa video zinaenda watu wanaziona, lakini watu kama bado hawajakupokea. Muda mwingine nakaa ndani nalia, mbona sifanikiwi, mbona wengine wanafanikiwa na nimewapita nani, wengine nimewapita namba lakini wanafanikiwa. Lakini mwisho wa siku nikimaliza kulia, kesho nikiamka nachukua nguo naenda kushuti. Nasahau ya nyuma tena.
Sawa sawa. Kwenye maisha kuna changamoto. Ni changamoto gani ambayo uliwahi kukutana nayo kwenye kazi zako bado inakuumiza kichwa, yani inagonga kwenye ubongo muda wote unasema hichi kitu kimenifunza mimi leo kuwa hapa?
Kwenye changamoto kwa kweli hapo. Kwenye sanaa. Kwenye sanaa mimi bado sijaona changamoto labda. Labda bado sijakutana nazo, labda sijafanikiwa vizuri.
Haujakutana na changamoto yoyote. Na ukifanikiwa vizuri changamoto ndo zinakuwa nyingi, ama ukikaribia kufanikiwa vizuri changamoto ndo zinaongezeka.
Ndo nitazikuta huko.
Okay. Sawa, tunaona ukiwa unashuti sana unateleza, unaanguka. Nakumbuka moja mpaka nilidownload inasema kijumbe nafuata hela zangu huko huko. Naikumbuka ninayo ile nilidownload. Sijajua kama bado ipo ama nishafuta, maana na vitu vingi mpaka vingine navifuta. Nahisi itakuwa nimeifuta ile video. Ile ilikuwa ni ya kijumbe ambayo ukapita sehemu ni shwa, sio kwa mbio hizo. Ile ya kukimbia, kuanguka haijawahi kukuumiza, labda ikatokea siku umechunika, umevunjika mpaka hospitali watu wakupeleka na nini?
Sijai hata kuvunjika. Sijawahi kuvunjika, mambo ya kuchunika haya ni mara chache. Yaani kuvunjika sijawahi, labda kuchunika chunika hivi. Naweza nikachunika leo nikaja kujiona wiki mbili, yani wiki mbili za mbele nakuja kujiona kumbe nilichubukaga hapa. Kwa hata mwili wangu wenyewe siufuatiliagi.
Kwa nini?
Sina muda kwa sababu na shoot, nikishamaliza kushoot naenda kuedit na kaa nazo. Kwa hiyo muda kwanza kukagua kagua mwili hivi mimi sinaga.
Na hauhisi maumivu?
Si maumivu. Labda mpaka nije nikione baada ya hizo wiki mbili mbele nije kumbe niliumiaga hapa. Na nikija kuona kuta kishapona labda ndo kinaelekea kupona.
Sawa sawa. Hapo nimeelewa. Sawa. Vocha, labda nikukumbushe tu kuna kipindi uliingia kwenye mitandao ya kijamii ukawa unalia sana. Jamani, naombeni msaada. Maisha yangu ni magumu sana, natamani msaada. Ilikuwaje mpaka ukaamua kufanya hichi kitu kwanza cha kuomba msaada?
Kuna kipindi nilipigika, nilikuwa sina hela na huku ndani tunaishi wawili, kwa hiyo nilikuwa sina hela na ushangazi wangu naye si mikopo mingi. Kwa hiyo pakawa maokoto hamna. Nikaona bwana mimi sina followers wengi, ngoja niingie kwanza huko nikapiga harambee. Kwa hiyo nikaenda kulialia huko kidogo nikapata vihela hela. Nilipopata vihela ndo nikanunua kiroba cha unga, nikafanya mambo mengine yaliyobaki, nikanunua bando, nikanunua nguo, shida zikaisha.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo ni kipindi tu kigumu ambacho ulikipitia.
Ndio iko hiyo.
Sawa. Na sio kwamba eti ni changamoto za maisha, let's say labda kuna mtu alikuumiza sana kwenye maisha yako ndio maana ukaamua kufanya hichi kitu, kuja kuomba msaada, ama kweli ulikuwa unatamani kufanya biashara?
Hamna mtu aliyeniumiza. Nilikuwa natamani kufanya biashara, sema mtaji nilikosa. Na watu walivyonichangia lakini haikutimia, yani haikutimia yale malengo yangu.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nikaona nifanyie kitu kingine.
Okay. Kwa maana pesa ulipata.
Nilipata lakini haikufikia yale malengo.
Na pengine watu waliokuchangia sana walikuwa ni watu followers wako ama ni walikuwa watu wengine kabisa?
Watu wengine kabisa. Wengine wanaonisaidiaga sana ni watu wa nje. Watu wa nje wa Afrika wanaokaa huko nje ndio wananisaidiaga sana.
Okay.
Lakini wa huku ni wachache. Yaani ni wachache.
Na ni kiasi gani cha pesa ulikipata kwa muda ule?
Kuna kipindi nilishai kupata 100,000, kuna mtu alinitumia 100,000, alinipigia simu akaniuliza jina nikamtajia ndo akatuma hiyo hela.
Okay. Na ndio pesa hiyo ambayo ilitumwa kwenye ile harambee yako.
Ndio.
Sawa bwana.
Sawa, mimi nataka nikuulize, baada ya kuingia TikTok, maisha ya Dennis yamebadilika vipi? Yaani maisha yako yamebadilika vipi? Ni maisha yale yale ama kuna utofauti kidogo unauona tangu ulivyoanza kuingia mpaka sasa hivi?
Utofauti upo tu, ni mchache tu, umaarufu basi.
Lakini mpunga hamna.
Mpunga kwangu mimi, labda kwa wengine mpunga upo, lakini kwangu mimi hapa ni umaarufu tu, watu wananijua nikipita Vocha Vocha, lakini maokoto yalinikimbiaga muda.
Ilikufanyaje?
Yalinikimbia.
Unajua Vocha kuna vitu anavyoongeaga najikaza nisicheke, lakini inabidi sasa nicheke. Maokoto alikukimbia ila umaarufu upo.
Umaarufu upo, maokoto ndo hamna.
Unasema umaarufu unajenga nafasi ya wewe kupata pesa. Unataka kuniambia kwenye huu umaarufu uliokuwa nao hauna nafasi ya kuingiza kipato chochote?
Bado sijapata. Yaani nafasi ipo, lakini labda watu bado hawajaniamini.
Sawa. Na umezungumzia swala la matangazo. Pengine hao matangazo unayopata ndio yanayokulisha wewe na vitu vingine.
Matangazo ndo yananilishaga hayo.
Okay. Sawa. Okay, tukiwa tunamalizia, natamani kufahamu pia kwenye hili swala la wewe kusema umaarufu haujakulipa kitu. Kuna baadhi ya watu wana uhakika umaarufu unawatengenezea kitu. Kwa nini wewe unasema umaarufu haujakulipa kitu chochote?
Kwa sababu sijapata kitu chochote, ndio maana nasema umaarufu mimi kwangu mimi hujanipa hela.
Okay.
Lakini kuna wengine wana maokoto, lakini mimi hapa nahisi bado wakati wangu.
Unahisi kwa nini umaarufu wako wewe, najua kuwa uko vile unafanya kazi nzuri, unawachekesha watu, lakini bado hawajakupatia kitu? Unahisi ni watu hawajakukubali ama ni uaminifu kwao, uaminifu wao kwako haujakaa sawa?
Bado hatujakubaliana nao, bado hawajaanza kuniamini. Wakiniamini mtaona tu maokoto.
Okay. Sawa. Pengine labda kwa wale ambao wanatamani kuwa kama Vocha, wewe unawashauri nini? Kwa sababu kila kitu kina changamoto yake. Umaarufu una changamoto yake, lakini pia kuna baadhi ya vitu pia kuvifanya vina changamoto yake. Wewe unawashauri nini watu ambao wanatamani kufanya kazi ambayo wewe unaifanya?
Kwa kweli watafute tu kazi zingine. Mimi kwangu yani wasiniige kwa sababu mimi nimesota mno. Yaani wasije kapotea. Labda waige watu wengine lakini mimi wasiniige.
Usikuige kabisa.
Wasiniige kabisa, watateseka bure maana nimepitia mengi.
Hayo mengi uliyopitia ni yapi?
Kuomba rushwa za ngono.
Ilikuwaje?
Mtu anakufuata kwa sababu una shida, labda umepost, labda unaambia jamani naombeni mnisaidie hivi na hivi, mtu anakuja, mimi nataka nikusaidie lakini nikusaidia nipe hivi ndio utapata iko kitu unachokitaka.
Na ni wanawake ni wanaume?
Wanaume
Unahisi kwa nini walikuwa wanakufuata kwa ajili ya kukuomba rushwa ya ngono?
labda kwa sababu nilikuwa na shida. Kwa sababu nilikuwa na shida, nilikuwa na matatizo, kwa ndo na wenyewe wakatafutia chance.
Ni wanaume wa aina gani ambao walikuwa wanakufuata kwa jinsi wewe unavyozungumza nao? Walikuwa wanakutafuta kwenye simu ama walikuwa wanakufuata inbox kule TikTok ama ilikuwaje?
Walikuwa wananifuata inbox sana sana wa Insta.
Wanakufuata na kuomba rushwa ngono.
Wa Insta anakuja niomba rushwa ya ngono. Naishia kuzifuta zile message na kwa block basi.
Kwa nini unahisi wao wanakufuata na kuomba rushwa ngono? Kwa nini wewe unahisi hivyo? Si kwa sababu una shida, ila wewe kwa nini unahisi wao wanakuomba wewe rushwa ngono?
Mimi nahisi kwa sababu inatokea nikipost, yani nikisema tu una shida. Yaani nikipost video labda nikasema mimi na shida ya kitu fulani na kitu fulani, ndo anakuja. Lakini nikivaa nguo za kike nikipost video hawaji. Lakini nikipost kitu kama na shida ndo anakuja ule wakati ambao na shida, yani sijui wanataka yani sijui nisemeje. Yeye ndo anapatia ile chance ya kuja nikiwa na shida.
Pengine kwenye vitu kama hivyo ambavyo vinatokea, ya kusema kukuomba watoto wa kiume ama wanaume wenzio kukuomba rushwa ngono, wewe kwako unahisi sio changamoto? Kwa sababu nakumbuka nilikuuliza kuhusiana na swala la changamoto, ukasema sijakutana na changamoto yoyote.
Mimi kwangu naona bado sio changamoto. Sina block tu.
Una block tu.
Na block sasa utafanyaje? Huo muda wa kumjibu sina, na block tu.
Sawa. Dennis, mtu anapokuangalia, yani from nowhere tu mtu akitokea zile kazi zako zewe unavyozungumza, akikutazama anasema Dennis kuna mawili, sio mwanaume mwenzetu ama ni mwanaume lakini ndo anaelekea kwenda kwenye level nyingine za wadada. Wewe kwako unaipokeaje?
Yaani sijui nijibuje. Yaani kama kuelekea huko ningeelekea muda tu. Yaani nafasi zilikuwepo za kuelekea lakini sijaelekea. Kwa mimi nawaacha na maneno yao waendelee kuongea hivyo hivyo basi. Mimi kikubwa niingize maokoto.
Kwa maana hiyo hujali wao watu kukwambia Dennis mbona anafanana na shoga, labda sijui mambo yake kama ya kike kike, haujali kabisa.
Sije, kwanza hata siwasikilizage.
Okay. Sawa. Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia, unawaambiaje kutokana na zile changamoto ambazo unazipitia za kutongozwa na wanaume wenzio na pia changamoto za wewe kuto kufanikisha kwenye baadhi ya vitu vyako? Unawaambiaje mashabiki zako?
Mimi naambia ni support tu.
Okay.
Hivyo tu.
Sawa. Juma, kakaangu kipenzi, Juma Lokole. Nini unamwambia kwa sababu yeye ni mtu ambaye huwa anaposti sana vichekesho vyako kwenye akaunti yake ya Instagram?
Naomba naye Juma Lokole anisapoti. Na mimi nijulikane. Hivyo.
Ushawahi kumfuata DM baada ya kuona anaposti sana kazi zako?
Wale watu ukiwafuata wafikiri wanajibu.
Wanajibu. Wanajibu kweli. Mimi sina chat naye kila siku Juma.
Mimi yani watu wengi na wanatafutaga naona hata wajibugi kwanza.
Mwisho lini nimechat naye Juma? Sio hapa. Nimechat naye sio? Wanajibu wale.
Nitajaribu.
Wajaribu tu. Ingia mwambie blaza mimi ndo yule unanipostigi postigi sana, nashukuru sana kwa kuniposti. Jaribu tu siku moja. Pengine unaweza kumwambia blaza nitumie hata shilingi 10,000 akakutumia.
Nitajaribu.
Kakaangu anaga baya na muaminiaga kwenye hilo swala.
Hamna shida, nitajaribu.
Sawa. Lakini pia unatamani msanii gani ufanye naye kazi kwenye hizi kazi zako? Ni msanii gani wa comedy unatamani ufanye naye kazi labda?
Wote tu.
Kwa nini wote?
Kwa sababu sikia mtu ana udambu udambu wake, lazima uchovye chovye huku na huku ili mambo yaende.
Sawa sawa. Kwa maana wote unatamani ufanye naye.
Wote natamani nifanye nao kazi.
Sawa. Bwana, mimi niseme tu Vocha tuishie hapo maana tutapiga story nyingi sana, mvua yenyewe ishakuwa inataka kunyesha hapa. Mtazamaji wa Mbengo TV, nilikuwa na Vocha ama unaweza kumuita Dennis. Vocha ni jina ambalo tunalipata kule mjini TikTok. Tukiingia tunakutana na ile jina Vocha. Unaweza ukaingia pale ukatazama kazi zake zote, lakini pia usisahau kumfollow kwenye akaunti yake ya TikTok, ukalike picha zake, video zake, tena ukadondosha comment yako pale, kwa sababu jamaa anafanya vizuri sana. Sema ndio ile nafasi mwenyewe anakwambia ya kupenya bado hajaipata, ila akipata nafasi ya kupenya utamuona mbali sana. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.